Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni DR.SHARiFU SHARIFU Tiba Asili Tanzania. Tunapatikana jijini Mwanza maeneo ya National pale. Unaweza kupata usaidizi zaidi kwa mawasiliano kwa namba zangu za simu, kaandika alama ya kujumlisha 255 745382890. Namba inapatikana WhatsApp pia. Unaweza ukaipata kwa imo. Na pia moja kwa moja unaweza kuja kwenye communication ukaandika alama ya kujumlisha 254 745346999 ambao ni Safaricom, ambao ni 1 plus 2 4 7 4 5 3 3 6 3 6 6 6 9 9. Naam, leo hii ninakuja na somo zuri au somo jepesi. Nikipata nafasi nawaletea vitu ambavyo ni vya hali ya juu na vitu ambavyo unaweza ukavifanya na ukapata mafanikio mazuri inshallah. Na unavyofanya kitu lazima kiwe kinaleta matokeo mazuri au chanya, ili kilete mwongozo mzuri. Chungu hichi ni chungu unavyokiona, lakini chungu hichi kina system, kinaweza ukatengeneza kikawa kinakuletea pesa kwa kutumia jini ambao anatakiwa kuingia katika chungu. Na pia chungu unaweza ukatengeneza kikawa kina kucommunication wewe kama una marohani. Mfano una marohani wako wanaokaa kichwani, unataka uya direct yawe na nguvu ili yaweze kufanya kazi vizuri, yaweze kwenda vizuri, yakupe uwezo wa kufanya mambo kwenda vizuri barabara. Sasa ili chungu utengeneze kiweze kuleta matokeo mazuri, kwanza inabidi uombe mizimu, yaani lile jina lako, mababu zako, mabibi upande wa baba na upande wa mama, uweze kuwasihi, useme naomba mizimu ya upande wa baba kwa kilugha chenu. Kama utatumia asali, utatumia maji, utatumia maziwa, waombe kwanza. Ukishaomba vizuri ukamaliza, sasa ndio utengeneze chungu chako kiweze kukubali katika zile siku 14 ili kiweze kuleta matokeo mazuri. Hiyo ni siri namba moja. Siri namba mbili, unachukua chungu chako vizuri, unanunua vifaa vinavyohitajika. Ukishatengeneza unapeleka makaburini, kinakaa siku 14. Na ili kifanye kazi vizuri, unaweza ukakitumia ubani au udi. Ubani au udi. Kama ni maeneo karibu, unachimba kidogo, unaweka pale, alafu unakuwa unakipelekea chakula kila siku. Kimaliza siku zile 14 unaenda kuchukua juu, unafunika vizuri ili kisinyeshewe, ili maji yasiingie. Sawa sawa. Kitu ambavyo vinahitajika ni vitu vichache sana. Inahitajika kuku mwekundu, inahitajika karafuu maiti, inahitajika banimaka, inahitajika majani ya msufi.